Nikwambie, Matendo ya Mitume 2, alipojazwa yeye ndiye anayesimama anaanza kuhubiri. Yule aliyekuwa mwoga anaanza kufanyaje? Kuhubiri. Anasema, sikilizeni watu wa Yerusalemu na wote mnaonisikiliza, hawa watu hawakulewa, ni ile ahadi iliyonenwa ya kwamba nitaagiza kwenu Roho Mtakatifu ndiyo imewajaza. Anasema akapiga gombo, akapiga gombo pale, watu 3,000 wakaokoka. Kama asingekuwa na Roho wa Bwana angeendelea na uoga wake ule ule, anaogopa sijui atanionaje, sijui atanionaje. Kama we ambavyo unaogopa hata kuambia watu habari njema, ukidhani sijui atanionaje, hivi mimi nitaonekanaje? Yaani kwa sababu huna Roho wa Bwana. Nataka nikwambie, ukiwa na Roho wa Bwana utashuhudia, utawaambia watu habari njema ya kwamba Yesu anaokoa, kwa sababu Roho wa Bwana yuko ndani yako. Unafanya hayo kwa sababu Roho wa Bwana hayupo. Akiwepo, nataka nikwambie, utakuwa kichaa wa Yesu, unayemtangaza Yesu bila aibu. Unaenda vijiweni huko, unaambia Yesu anaokoa vijana, lazima mwamini Yesu Kristo. Vijana tunashindwa kuwahudumia vijana wenzetu kijiweni kwa sababu Roho wa Bwana hajakaa ndani yetu. Akiwa ndani ya kijana, nataka nikwambie mchungaji, huyo kijana atakuwa ni mshuhudiaji, atawaleta wengine hapa kanisani. Ana Roho wa Bwana. Lakini nakuwa na vijana maoga yamekaa tu kila siku, Januari Disemba ni yeye tu, amepiga pasi ameulamba, amekuja kanisani. Yaani Januari Disemba ni yeye tu, amepiga pasi ameulamba, amekuja kanisani. Januari Disemba, miaka 20, miaka 10, 20, 20, 30, yaani hata kuleta mtu mmoja kwa Bwana hakuna. Roho wa Bwana akiwepo, nataka nikwambie, lazima atakujua kijiweni kwamba huyu kijana ameokoka. Lazima atakujua mtaani, huyu binti ameokoka, maana Roho wa Bwana yupo ambaye anakuwezesha kushuhudia. Nasikiliza nikwambie, mabinti na vijana, siri mojawapo ya kushinda dhambi na majaribu, kuwa mshuhudiaji. Sawa, kuwa mshuhudiaji. Wewe jitoe, mwambie Yesu anaokoa, mwambie vijana Yesu anawapenda. Ukipita hawatakupigia nini? Hawatakupigia. Sawa sawa. Mnanisikia mabinti? Mwambie Yesu anawapenda, muokoke. Msipookoka mtaenda jehanamu. Hiyo ni silaha kwenye maisha.